Ndugu Godfrey Eliakim Mzava, wilaya ya Mafia, tarehe 5 tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2024. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, awali ya yote tunapenda kukaribisha wewe binafsi pamoja na msafara wako hapa katika eneo la mradi. Tunasema karibuni sana. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, wilaya ya Mafia inaendelea na jitihada za kuwawezesha watu wenye mahitaji maalum wakiwemo wanafunzi wanaosoma katika shule za msingi na sekondari. Katika kutatua baadhi ya changamoto zinazowakabili, wilaya kupitia fedha za michango ya Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2024 imechangia shilingi milioni 5,487,000 ambazo zimetumika kwa ununuzi na usafirishaji wa vifaa kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Vifaa hivyo ni pamoja na viti mwendo 11, stendi za kutembelea 4, fimbo nyeupe 3, vifaa visaidizi vya kusikia 8, kipimia usikivu kimoja, mafuta ya ngozi chupa 40, miwani 15, kofia maalum 11. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024, pia tumekuwa tukiendelea kutoa huduma mbalimbali kwa watu wenye mahitaji maalum ikiwemo haki ya kupata elimu na kuwabainisha watoto wenye umri wa kwenda shule ambapo wavulana ni 207 na wasichana ni 153, jumla wapo 360. Wanafunzi hao wapo vitengo vya elimu maalum viwili na shule jumuishi msingi na sekondari. Aidha, wanaendelea kupata huduma za afya, kiafya, chakula, ufundishaji na ujifunzaji shuleni. Kuna jumla ya walimu 8 wenye taaluma ya elimu maalum, mwanaume mmoja na wanawake 7. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada za dhati za kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa 2024.
Lakini pia pamoja na hayo serikali ya wilaya hii imewaandalia zawadi kwenye hizi sherehe za Mwenge wa Uhuru ambazo tutawapatia, tutawakabidhi kwa niaba yao. Tunawashukuru kwa utashi wao huo na utayari wao na upendo wao mkubwa katika kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum, na wameendelea kufanya hivyo kwa ajili ya kumsapoti Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa na utashi na utayari muda wote wa kuendelea kuyatambua makundi yenye mahitaji maalum, lakini pia kuyahudumia. Nyie mtakuwa mashahidi ya kwamba Mheshimiwa Rais ameunda kabisa wizara maalum inayohudumia watu, inayohudumia makundi maalum. Lakini pia ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu ipo idara ambayo inahudumia watu wenye ulemavu. Unaweza kuona utashi na utayari wa serikali. Lakini pia Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuleta fedha kwa ajili ya mahitaji, lakini pia kwa ajili ya chakula kwa watoto wenye mahitaji maalum ambao wako mashuleni. Ametoa kama ruzuku. Lakini hajaishia hapo, ameendelea kuelekeza katika majenzi yote yanayofanyika kwenye taasisi ambazo zinatoa huduma, ikiwa ni hospitali, zahanati, vituo vya afya, lakini pia mashuleni, kuwepo na miundombinu wezeshi ya kuweza kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum kuweza kuingia na kutoka katika maeneo hayo. Lakini hata katika maeneo ya maliwato kule ameendelea kuelekeza kwamba katika miundombinu ya maliwato pia kuna miundombinu rafiki ambayo watu wenye mahitaji maalum wanaweza kuingia na wakapata huduma zile. Kwa mnaweza mkaona jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais ameendelea kuwa tayari kuyatambua, lakini sio kuyatambua tu, pia kuyahudumia makundi yenye mahitaji maalum. Na wenzetu wa wilaya ya Rufiji viongozi wamekwenda kuyatafsiri hayo kwa vitendo, ndio maana leo wameandaa zawadi ambazo pia zitawasaidia katika kujiongea kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, zipo baadhi ya jamii zimekuwa na tabia ya kuwaficha, lakini pia kuwanyanyasa na kuwanyanyapaa watu wenye mahitaji maalum, jambo ambalo sio sawa sawa. Kwa tunapoendelea kupita huko kwenye mikutano ya hadhara, kwenye vikao vyetu, tuendelee kusisitiza jamii yetu isiwafiche wala isiwanyanyapae wala kuwanyanyasa kwa namna yoyote ile watu wenye mahitaji maalum. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sababu tayari serikali ipo na utashi wa kuendelea kuwatambua na kuwahudumia. Kwa na sisi nasi pia lazima tufanye hivyo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tumeona na tumefarijika ya kwamba ninyi mmeendeleza upendo huo wa kuwahudumia makundi haya yenye mahitaji maalum na mmeyatambua, na ndio maana sasa tumeandaa zawadi kwa ajili ya kuwapatia. Lakini pia hata katika miundombinu hii hapa shule ambayo tumepita tumeona ile miundombinu ambayo inawezesha watu hao kupata huduma. Lakini hata pale tulipopita kwenye hospitali tumeona pia miundombinu ambayo inawezesha wenzetu hao kuingia na kutoka.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumeona. Na sasa tuko tayari kukabidhi zile zawadi ambazo mmeandalia ndugu zetu. Tunakuja hapa ndugu zetu na wenyewe wauone kabisa kwa macho yao, kwa sababu Mwenge wa Uhuru umekuja. Wasiishie tu kusikia hadithi ya kwamba tulisikia Mwenge wa Uhuru ulipita kuja kusalimia. Waje waone namna ambavyo unang'ara, unawaka na unameremeta. Na falsafa yake ni kueneza upendo mahali ambapo pana chuki, heshima mahali ambapo pamejaa dharau, lakini pia matumaini mahali ambapo hapana matumaini. Kwa hiyo tutawaletea muone kwa macho yenu wenyewe. Kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Huu sasa ndio unaitwa Mwenge wa Uhuru. Umeuona?
Tumeona.
Unawaka vizuri kabisa, unameremeta na unang'ara.
Inshallah. Kwa pamoja.
Tuko pamoja? Umeona?
Tumeona vizuri sana.
Dr. Samia oye! Dr. Samia safi.
Safi.
Jamani, tunapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina. Inshallah.
Mwenge wa Uhuru oye! Huu sasa ndio unaitwa Mwenge wa Uhuru. Umeuona?
Tumeona.
Unawaka vizuri kabisa, unameremeta na unang'ara.
Inshallah. Kwa pamoja.
Tuko pamoja? Umeona?
Tumeona vizuri sana.
Dr. Samia oye! Dr. Samia safi.
Safi.
Jamani, tunapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina. Inshallah.
Mwenge wa Uhuru oye! Huu sasa ndio unaitwa Mwenge wa Uhuru. Umeuona?
Tumeona.
Unawaka vizuri kabisa, unameremeta na unang'ara.
Inshallah. Kwa pamoja.
Tuko pamoja? Umeona?
Tumeona vizuri sana.
Dr. Samia oye! Dr. Samia safi.
Safi.
Jamani, tunapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina. Inshallah.
Mwenge wa Uhuru oye! Huu sasa ndio unaitwa Mwenge wa Uhuru. Umeuona?
Tumeona.
Unawaka vizuri kabisa, unameremeta na unang'ara.
Inshallah. Kwa pamoja.
Tuko pamoja? Umeona?
Tumeona vizuri sana.
Dr. Samia oye! Dr. Samia safi.
Safi.
Jamani, tunapenda sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Amina. Inshallah.
Mwenge wa Uhuru oye!